Moja, lakini asisti zake utulivu ni mkubwa. Kuna namna ambavyo yani mashabiki huwa tunatamani mchezaji akifika eneo lile awe na jicho la kufanya goli kuwa jepesi, asiwe na jicho la kufanya goli kuwa gumu. Si umenielewa? Yani eneo ambalo alikuwa mfano Pacome, unaona eneo ambalo amefunga goli la tatu lile la kugonga nguzo afu jamaa akajifunga. Yani Mzize pale alipiga BV pass. Yani goli linakuwa jepesi. Clement Mzize, my brother, kongole, na hii nitakulipa kwa sababu una duka la nguo, wananchi wana Yanga, sasa twende pale tukamsupport.
Musa, achia twende kwao. Ramovic tumeona ndio mfumo ambao anapambana nayo hivi sasa. Kama Zouzoua.
Mimi kwanza nimpongeze Ramovic, Sead Ramovic kwa namna ambavyo ameikuta timu ikiwa hoi tabani. Alikuta timu tayari wachezaji wengi hawako vizuri kwenye fitness. Kwa hiyo cha kwanza alichoona atengeneze fitness ya wachezaji, alafu atapata ubora na vipaji walivyonavyo hao wachezaji. Alhamdulillah, tuna wachezaji ambao wamesajiliwa, watu ambao wana talent kubwa. Yaani Yanga ina wachezaji wenye talent kubwa, kwa hiyo wakiwa fiti tu wenyewe wana uwezo wa kufanyia kitu cha ziada, yaani wakiwa fiti, alafu mwalimu akiingiza falsafa zake za Kijerumani, ndio pale ambapo sisi tunapata mabao mengi. Unaweza ukaona namna ambavyo Kibwana Shomari ana switch kuingia ndani, alafu unaweza ukamkuta Azizi yuko kwenye flank ya namba 2, unaweza ukamkuta Pacome kwenye namba 3. Unakuwa uwezo ukaelewa namna gani ambavyo mwalimu inakuwaje fullback ya kulia na ya kushoto ziko ndani zinapiga pasi za penetration, lakini kwenye huo mfumo Khalid Aucho anakuwa kwenye ile base ya namba 6 ya kuwa anapiga pasi za ndogo ndogo zile za ndani, apigi pasi kubwa. Alafu wakati yeye akipiga ndogo za ndani ndo zile nyama za nje zinafunguka, zikifunguka ndo unaona akipiga ndege huku inaenda, akipiga ndege huku inaenda. Ni moja kati ya mfumo mgumu zaidi, yani mimi naweza nikakuhadisia hapa mpaka asubuhi, ukarudi kwenye TV ukaangalia na usielewe nini kinaendelea. Hili ni bomu, na hili bomu kuna mtu anatagetiwa bro. Ndo kwanza kocha ana mechi ya 4 ya ligi, mechi ya 4. Imagine anakaa miezi mitatu, nini kitatokea kwa timu zingine? Ndio maana nasema kama kuna mtu alikuwa anataka kufungwa magoli machache, ni bora aombe mechi mapema. Hii itatoa mimi. Yaani kama kuna timu inaona kabisa itaka kufungwa 10, 8, omba mechi mapema hapa hapa, mwambie bwana bodi ya ligi, mimi nina uwezo wa kucheza katikati, yani Yanga akimaliza mechi kesho yake nicheze tena naye, nimalizane naye mapema. Lakini ukisubiria ratiba ukalikuta bomu limeiva, hii shekhe utatafuta lawama. Hii Yanga ya Ramovic utatafuta lawama, utamlaumu.